Bana, kama ambavyo niliweza kukuahidi ya kuwa nitaweza kukupa feedback kuhusiana na kile ambacho kitaweza kuzungumzwa kupitia mkutano na wanahabari ambao ulikuwa umelenga kurespondi lile ambalo liliweza kutokea hapo jana likimkabili rais wa kikosi cha Young Africans Engineer Hersi Said. Kwanza kabisa naomba nikujuze kuhusiana na taarifa hii. Ni kuwa hapo kesho kikosi cha Dar es Salaam Young Africans tarehe 18 Juli kitaondoka nchini Tanzania kuelekea nchini Afrika ya Kusini, na huko nchini Afrika ya Kusini kitashiriki michezo mitatu. Mchezo wa kwanza ni tarehe 20 Juli, kikosi cha Young Africans kitacheza mechi ya kirafiki dhidi ya klabu ya Augsburg kutokea kule nchini Ujerumani, na tarehe 24 Juli Young Africans watacheza mechi nyingine ya kirafiki dhidi ya TS Galaxy, na tarehe 28 Juli Young Africans watacheza mechi nyingine ya Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs, na baada ya hapo ndiko ambapo wataweza kurejea nchini Tanzania. Sasa turudi huku. Ni kuwa bwana mkurugenzi wa sheria kikosi cha Young Africans Simon Patrick amesema klabu ya Young Africans imegundua walalamikaji Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo waliofungua kesi wakitaka rais wa kikosi hicho cha Young Africans Engineer Hersi Said na viongozi wengine waachie ngazi. Kuna watu wapo nyuma yao na wanatumika kuleta vurugu, ambapo kwa kushirikiana na vyombo vya usalama Yanga imeanza kufanya uchunguzi ili kuwabaini walio nyuma ya hayo. Lakini pia Simon Patrick amesema ya kuwa Young Africans hawawezi kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kama ambavyo baadhi ya watu walikuwa wanaandika katika mitandao ya kijamii, kwani kesi hii haihusiani na issue za mpira bali ni issue za kikatiba pamoja na utawala. Na kuhusiana na rais wa kikosi hicho Engineer Hersi Said, Simon Patrick amesema ya kuwa Engineer Hersi ataendelea kuhudumu kama rais wa kikosi hicho cha Young Africans. Na mwisho wa yote ameweza kuahidi mashabiki wa kikosi hicho cha Young Africans waendelee kuwa wavumilivu, kwani idara ya sheria ya kikosi hicho inaendelea kulishughulikia swala hili na kufikia wiki ijayo basi mambo yote yatakuwa yameshakwisha kukamilika. Bwana, hilo ndilo kubwa ambalo limeweza kuzungumzwa huko katika mkutano na wanahabari ambao kikubwa ulikuwa umelenga kuweza kurespond kile ambacho kiliweza kutokea jana, baadhi ya taarifa ambazo zilikuwa zikimkabili rais wa kikosi chao Engineer Hersi Said. Asante kwa wakati huu bwana, kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo tumia nafasi hii kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.